Kwa wakati. Zingine zinaweza zikachukua muda na zingine zinaweza zikachukua muda mfupi sana. Kuna masaa ya ndoto yanayoonyesha ndoto hii ukiota muda huu ni ya muda mrefu au ni ya muda mfupi. Hiyo nayo ni siri nyingine ambayo utaijua. Sasa nisikilize. Kwa unaona kabisa kuna mambo yanaweza yakakupata kama utayapuuzia unapoota. Angalia katika Mwanzo, naomba usome kiongozi. Mwanzo 41 mstari wa 17.
Mwanzo wa Bwana 1 mstari wa 17, neno la Bwana linasema, Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni mwa mto, na tazama, ng'ombe saba wanatoka mtoni wanono wazuri, wakajilisha manyasini. Kisha tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao.
Amen. Kwa nini ndoto zinahitaji neema ya kinabii? Andika. Farao ni mtawala wa taifa kama ambavyo leo Marekani Joe Biden angeota ndoto kama anavyoisaidia dunia. Alikuwa mtawala wa taifa la Misri ambalo nyakati hizo lilikuwa linatawala ulimwengu. Ameota ndoto, lakini haikuja kawaida, ilikuja kimafumbo. Umeandika, ilikuja kimafumbo. Kwa unaweza ukapata ndoto ya kuwasaidia watu au kusaidia nchi au kusaidika mwenyewe, lakini ikaja kimafumbo. Inapokuja kimafumbo inahitaji roho ya ufunuo. Kama ambavyo unaona kabisa ukipewa soda unahitaji opener ili ufungue unywe soda. Kwa roho ya ufunuo ni kama opener ambayo inakusaidia kuunywa faida ile ndoto. Farao Mungu alikuwa amempa neema ya kuokoka na miaka 7 ya njaa. Badala ya kuiona miaka akawaona ng'ombe. Anaona ng'ombe 7 wanamezwa, wanene wanamezwa na wale wembamba. Kwa alikuwa anajulishwa ya kwamba miaka 7 itakuwa na neema ya mavuno na itamezwa na miaka mingine 7. Kwa Mungu alikuwa anampa neema ya kupewa taarifa kwamba ajiandae hiyo miaka 7 mizuri, aweze kuhifadhi chakula kwa ajili ya miaka 7 mibaya. Lakini nani angempa taarifa? Ndio maana unaona katika hiyo Mwanzo 41:38 anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Pokea neema Roho wa Mungu akakujae kwa ajili ya ulimwengu wa ndoto, uanze kuishi kwa namna ya tofauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaona bado aliota ndoto ya pili ambayo tafsiri yake ni ile ile. Kwa unaweza ukaona ndoto, labda unaona mtu amekufa kanisani, ukajua kweli atakufa kimwili. Kumbe mtu unayemuota anakufa, kuna dhambi anaenda kufanya. Na unaweza ukashangaa labda unaota amekufa akiwa uchi, au amekufa kwa kukatwa mapanga, au amekufa akiwa anaongea bado. Lile ni fumbo. Manake kuna namna ambayo Mungu anakujulisha liombee kanisa na hasa mtu huyo, kuna vitu hivi na hivi. Unaweza ukaoteshwa mtumishi wa Mungu fulani amekufa, kumbe Mungu anakuonyesha yuko kwenye mapambano ya kuangushwa, anahitaji msaada wa ziada. Mungu anaona una kitu cha pekee, kama utaomba yule mtumishi wa Mungu hataanguka.
Oh, mzee fulani amefariki, lakini unashangaa mbona anaendelea kuishi? Kumbe ndoto uliokuwa umeota lilikuwa ni fumbo la kiroho. Hata kufa vile unavyozania wewe ni ulimwengu wa roho. Ndoto zinahitaji neema ya kinabii, kwa sababu zingine zinakuja na mafumbo hata kama zimebeba msaada. Zingine zinakuja zikiwa zimefichwa maana yake. Hiyo ni tabia ya ulimwengu wa roho. Kuna ndoto unaweza ukazipata zikawa wazi kama zilivyo ndivyo zilivyo, lakini kuna ndoto zinakuja na picha ya mafumbo, mwonekano wa mafumbo.
Tano. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika.
Endelea.
Akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhalini mniambie. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu. Nikazitoa zabibu, nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndoto hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao.
Amen. Kwa huyu alikuwa gerezani, anapata taarifa kutoka kwa Mungu kwamba anarudishwa kazini baada ya siku tatu. Lakini namna ambavyo anapata taarifa, anaona vitu kwa mafumbo, anaona matawi matatu. Hebu angalia, Mungu anaweza akawa anasema na wewe, jambo linakuja usijue anasema na wewe. Sasa kwa nini Mungu anatoa taarifa? Ni ili kukuweka katika mazingira ya wewe kutokosa kile kitu. Lakini soma ndoto ya pili. Soma ndoto ya pili, utaona huyu ameota ndoto ya kurudishwa kazini, apewe promotion. Huyu amepewa ndoto ya kurudishwa, na huyu mwingine anapewa ndoto ya kuonywa ya kwamba atakaporudi kazini anaenda kuuawa. Lakini wote waliota usiku mmoja, usiku mmoja, na wote ni wafanyakazi sehemu moja. Soma. Aha.
Mstari wa 14. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata waniitie gerezani. Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama, ziko nyungo tatu za mikate mieupe juu ya kichwa changu, na katika ungo juu mlikuwa na kila namna ya vyakula kwa Farao, kazi ya mwokaji. Ndege akavila katika ungo juu ya kichwa changu.
Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndiyo hii, nyungo tatu siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote. Wakakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake na kumnywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyotafsiria.
Amen. Kwa huyu alipata ndoto ya nyungo tatu na anaona ndege wanakula katika kichwa chake. Angalia, nyungo tatu ni siku tatu. Nani atamfahamisha mtu? Lakini Yusufu anamwambia kazi ya kutafsiri ni ya Mungu. Kwa mtu anayesema naenda kumwabudu Mungu, kwa nini akose tafsiri ya ndoto? Pokea neema ya kupata connection kwa namna yote ya tafsiri ya ndoto yako katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa tofauti ya watu wa mataifa, hata ukiwaambia ndoto hii ni kwamba unaenda kunyongwa au unaenda uvamiwa na majambazi, hawana msaada. Huyu angekuwa ameokoka, Mungu alipokuwa analeta ile tafsiri ya ndoto, angemwambia Yusufu amwombee. Mungu ana uwezo wa kuepusha ndoto inayoonyesha tukio baya linakuja, na kweli yule mtu akaokoka katika lile tukio. Hiyo tunajifunza sisi leo kwamba ukiota ndoto ina tafsiri, unaenda upata mimba, sio lazima upate mimba. Na hata wakati mwingine watu wanachanyikiwa nabii anaposema mambo ambayo sio mazuri sana kwenye maisha yao, wanafikiri ni lazima wayapate. Mungu anaonyesha kwamba yanaweza yakaja, lakini sio lazima kama utayashughulikia. Kama Ezekieli alivyoambiwa hakika utakufa, Mungu sio kwamba alikuwa anataka kufa, ila mazingira ya yeye, ulimwengu wa roho, shetani alikuwa ameshaharibu na anataka afe, kwa sababu nyumba yake ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa. Lakini alipomlilia Mungu, Mungu wa huruma akageuza uteka, akampa miaka mingine, akamponya ugonjwa. Kwa unaposhughulika na ndoto, hata iwe mbaya, inaonyesha kitu kibaya. Kumbuka, Mungu anaweza akakuepusha. Andika. Na kama hatakuepusha, ana uwezo wa kukuvusha, kama ambavyo hakumwepusha Daniel kwenye tundu la simba, bali alimvusha salama akatoka akiwa hajaliwa na simba. Kama ambavyo aliruhusu Shadrach na Meshach waingie kwenye moto, lakini bado aliwaponya na moto ule. Kwa anaweza akakuonyesha ndoto ambayo labda ni ajali kweli, ukaingia kwenye hiyo ajali, lakini usipate madhara ambayo shetani alikuwa amekusudia.
Amen.
Swala ni kila aliyeokoka anatakiwa awe na maombi ya usiku. Ukisoma Isaya 59:10 anasema huota ndoto, upenda kulala usingizi. Unapoota ndoto usipende kulala usingizi muda wote. Hata kama ulikuwa umeamka ukaomba alafu ukaota ndoto, kumbuka ile ndoto inahitaji maombi. Amka iombee ile ndoto ndio uendelee kulala. Kwa nini? Kwa sababu ndoto ni mapando yanayopandwa, na pando linaweza likang'olewa, kama anavyosema Yesu, kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Kwa unaweza ukang'oa madhara au matokeo, unaweza ukang'oa mabaya ya ile ndoto, aidha itatokea au itazuiliwa, vyovyote vile, lakini Mungu ni mwaminifu. Tunapoomba sawasawa na mapenzi yake, Mungu anatamani kukujibu kuliko wewe unavyotamani kujibiwa.
Siipati ameni nayoamini.
Amen.
Unaelewa na kufundisha kitu cha maana sana. Kama umerogwa niambie nabii nimerogwa, niache kuhubiri nije nikufungue, kuliko nikawa naendelea naongea na nunda mtu. Nataka niongee na mbingu mtu, yaani mbingu mtu, mtu wa mbingu kabisa.
Amen. Amen.
Sema mwana mbingu.
Mwana mbingu.
Very important. Wakati Mungu ananipa mzigo wa ujumbe huu, akanambia utaponya wengi. Sasa nisikilize. Nisikilize. Umuhimu wa kutofautisha ndoto za kishetani na ndoto za kimungu. Mungu anaweza akaleta ndoto kukuonya mabaya na mazuri, kukufariji kwamba yanakuja, kama ambavyo aliwapa ndoto huyu mwokaji na yule mwingine. Mwingine anapewa ndoto nzuri ya kuwa promoted na mwingine anapewa ndoto ya onyo ya kuuawa. Lakini tofauti ya ndoto za kishetani ukisoma katika Ayubu 7:14, naomba usome Ayubu 7:14. Ndoto za kishetani zinakuja na roho ya hofu, na lengo la ile roho ya hofu ni ili uwe mtumwa katika kile ulichokiona. Napoongelea utumwa, maana yake ni ili ujikute unakiingia kwa nguvu kile ulichokiona. Ukisoma katika Warumi 8:15 anasema hatukuitiwa roho ya hofu iletayo utumwa. Hatukuitiwa hiyo roho, bali ya kufanywa wana. Sasa ukisoma katika Ayubu 7:14, hebu soma.
Ayubu 7:14. Ndipo unitishapo kwa ndoto
Anasema ndipo unitishapo kwa ndoto
na kunitia hofu kwa maono.
na kunitia hofu kwa maono. Sasa ukisoma Ayubu 3:25 unagundua kwamba lengo la hofu ni kukufanya unachokiofu kikujie. Andika, lengo la hofu ni kukufanya unachokiofu kikujie. Ayubu 3:25. Ayubu 3:25. Ehe. Maana jambo nilichalo hunipata. Ehe. Nalo linitialo hofu hunijilia. Nalo linitialo hofu hunijilia. Kwa ndoto za kishetani ziko hivi. Mtu anaota anafukuzwa kuelekea sehemu fulani, kumbe nafsi yake imeitwa na wachawi kwenye kikao. Kwa wachawi wanaanza kumtisha, anaona anafukuzwa na jitu labda la ajabu ajabu, ni ng'ombe ajabu, kumbe ni mzee fulani Mwambukutu. Yule mzee Mwambukutu na uchawi wake unakimbia. Kumbe kule unakokimbilia unajua we unaenda kupata msaada, wanakuongoza wachawi kwenye mtego waliokutegea, labda ndio wanakuingiza kwenye chungu chao ili utokote kwenye matatizo. Unashangaa umeanguka kwenye shimo eti umepona. Kumbe lile shimo ni chungu cha kichawi. Walikuwa wanaita nafsi yako kutoka kitandani kwenda kwenye madhabahu yao iliyo aidha mlimani au iliyo kwenye uwanja fulani au chini ya daraja au makaburini, huku ambako wako muda huo. Kwa ile hofu wanayokutia kwenye ndoto ni ili upatikane na ule mtego. Labda ni mtego wa wewe kufukuzwa kazi, labda ni mtego wa wewe kuanza kuugua kansa, labda ni mtego wa wewe, sema amen, haleluya. Asante, Roho wa Mungu ananiletea picha hapa. Unaota ndoto mtu anakupiga shaba, Labda ni mshale. Binti mmoja Rwanda, nilienda 2012 Rwanda Kigali, alisema, nabii, nimeota ndoto mtu ananichoma mshale na nikaogopa sana mshale ule, nahisi kabisa kuna maumivu hata baada ya kuamka. Nikamwambia hivi, ndoto hiyo inamaanisha ya kwamba kifua chako kitaoza na haukitapona, na kama umeota hiyo ndoto lazima uiombe, kwa sababu kuona unapigwa mara mbili maana yake ni miaka miwili. Na kweli baada ya muda ule nikaenda tena 2014, 2012 nimeenda nimempata 2014, kabla ya wiki moja mimi sijafika akawa amefariki, maana alizembea. Nikauliza wachungaji, vipi? Wanasema mtu mwenyewe alisema ni ndoto tu, lakini baada ya miezi 6 kansa ikaanza ya titi, akaugua ile miaka miwili niliyosema kupigwa mara mbili mshale ni miaka miwili waliokuwa wamempa ya attack ya uvamizi wa nini, wa kifua. Kwa akafa binti mdogo wa miaka 30 na akawa amefariki, amewacha wazazi, lakini alipuuza ndoto, alipuuza ndoto. Kwa ni muhimu sana ukasikia hivi vitu vitakusaidia. Ndipo unitishapo katika ndoto. Unaota umepigana na mtu labda ni mpendwa, amebeba uchawi, au ni mtu mtaani unapigana naye, ukawa kwenye hofu kubwa kwamba amevunja mguu wako, na unaamka kabisa ambao unaangalia hivi mguu kweli ule umevunjika. Wengine wanaota wamechinjwa kabisa, anaona kabisa amechinjwa, kichwa kiko kule, anaamka angalie labda kweli kichwa kile kiko kule. Mwingine anaota amekatwa mikono, anapiga kelele hey! Kumbe hajui mikono aliyokatwa ni ya kuzalisha biashara, hakuna atakachoishika sasa ikafanikiwa tena. Sasa ile hofu inayokuwa nyuma ya ndoto ni kwa ajili ya kufanya lile tukio. Hiyo ndoto ya kishetani ndio ilivyo, kwa ajili ya kufanya ile tukio lililoonekana kwenye ndoto liweze kukupata. Haliwezi kukupata. Hofu ni kanuni. Hofu ni sawa na kurusha kitu hivi. Unaona, nikirusha hivi kinarudi chini, kinarudi, kwa sababu kuna kanuni au kuna sheria ya asili kwamba vitu vyote kwenye dunia hii vitarudi chini kwa sababu ya kani ya mvutano, kwa sababu ya gravitational force. Kwa hofu ni sheria. Nimeota ajali, nimehofu sana, ni kama nimeisha nitapata ajali. Nimehofu sana, nimeona baba fulani amenipiga, ameniacha, nimeogopa kweli. Okay. Nimehofu, nimeota, nimeanguka kwenye dhambi. Ile hofu ni kwa ajili ya lile jambo kukupata. Kwa shetani ni mtengeneza matukio, andika, anayaleta kwenye ndoto, na ili yakupate kwa nguvu anatumia sheria ya hofu kuyafanya yale mambo lazima yakujie utakapohofu tu, aidha kwenye ndoto humo utakapohofu au baada ya ndoto. Unaweza ukaona ndoto mtu akiota kama alivyofedheheka Nebukadneza, akafedheheka baada ya kuota ile ndoto. Unashangaa umekosa amani. Ndugu yako ameota umekufa na wewe umeota umekufa, unasikia kukata tamaa na hofu. Unaona kabisa maisha yako yamefika hapo. Ile hofu ni nguvu ya kukuambatanisha na lile jambo likupate kweli. Ndio maana maandiko yanasema usiogope. Biblia inasema utakuwa mbali na kuonewa katika Isaya 54, utakuwa mbali na hofu, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa ni muhimu kutumia maandiko kama hayo unapoota ndoto ya kishetani, kwamba hofu inayotaka kulileta ili tukio nililoliona Hofu inayotaka kuleta tukio nililoliona linipate kweli, ninaing'oa kwenye moyo wangu. Isiwe sumaku ya kuvuta ili tukio kwenye maisha yangu, isiwe nguvu ya kulivuta ili tukio. Maana unapotembea na ile hofu ya ile ndoto, pasipo kujua unavuta lile tukio tu, kuna siku litakupata. Hata kama ni baya kiasi gani. Umeota ulikuwa unabakwa na watu, ukahofu sana, jamani, sijui nitakuwa nimepata maambukizi kwenye ndoto. Ah, kumbe ni ndoto. Ile hofu ambayo ilikuwepo kwenye ndoto, kama hautaifukuza itafanya jambo likujie la namna hiyo. Mtu mmoja aliniambia, baba, nimeota na kunywa pombe, nimerudia kunywa pombe, alafu mwanaume amenipiga sana, nimeogopa. Nikamwambia usipoombea hilo litatokea. Oh baba, nitaliombea ila sasa hivi na safari, ngoja nikisafiri ndio. Aliposafiri kule akarudi na pombe. Alipokuja akapigwa hivyo hivyo na mwanaume vibaya sana, mpaka akafukuzwa nje ya nyumba. Anakuja anasema, naomba unisamehe, niliona ni kama niko busy sana na safari, nikaacha kumwomba Mungu, lakini mambo yamekuwa hivi tangu wakati ule. Akawa wenye wakati mgumu sana. Na ni muhimu sana ujue hofu ni kama sumu. Usiache ile hofu ukaiombea kesho kutwa au wiki inayokuja. Sumu haiwezi kakudhuru kama utaiwahi. Hofu haiwezi ikakudhuru kama utaishughulikia. Kama anavyosema, saa ya wokovu ni sasa. Kuna watu wakiona matukio asubuhi wanataka wayaombee kesho au jioni. Upo kwenye shida. Ni muhimu ushughulike nalo wakati ule ule. Sijui umenielewa ninachokisema. Shughulika nalo wakati ule ule. Unaona unafukuzwa kazi, umehofu, oh jamani, sina kazi nyingine. Usiende kupiga mswaki na kufanya vitu vingine. Ingia kwenye maombi. Pambana mpaka utakapopata amani ya Yesu, kwamba sasa hili jambo limeisha. Kuna amani tu itakuja katikati ya maombi, maana Roho wa Mungu ameshaliweza kwa njia ya maombi.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Naamini unajifunza jambo zuri sana.
Amen.
Nasema unajifunza jambo zuri sana.
Amen.
Nitatofautisheje ndoto ya kimungu na ndoto ya kishetani? Ni hofu. Unaona hawa waliota ndoto, lakini mafadhaiko hayakuwa hivyo. Unaona Yusufu anatokewa katika ndoto na malaika. Hakuhofu, bali alipata nguvu ya kuchukua hatua. Kisoma ile Mathayo, malaika anamwambieje? Anamwambia Mathayo 12 mstari wa 13, alimtokea Yusufu katika ndoto. Lakini hata watu ambao hawakumjua Mungu kama majusi, Mathayo 2:12, wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto. Walionywa lakini hawakuingiziwa maofu manini. Kwa wakamwacha Herode, hawakumrudia Herode wale majusi ili Yesu asipatikane. Ndoto, hata ndoto ya Mungu ikija na hofu, itakuletea hofu ya kuomba. Lakini ndoto ya kishetani hii anayosema ndipo nitishapo katika ndoto, itakuletea hofu ya kukata tamaa. Unashangaa umepata hofu mpaka ujisikii kwenda kanisani. Leo twende kanisani, hapana. Nimeota nimefukuzwa kazi. Nimeota mume wangu amekuja ameniondoa, kaweka mwingine. Inakuja na kukata tamaa, andika. Inakuja na kujisikia kuwa mbali na Mungu.
Yaani sasa tuombe, niombee tu, mimi sijisikia hata kuomba. Ujue hiyo ndoto, hiyo hofu ni ya kishetani. Hiyo hofu sio ya kimungu. Lakini ndoto ya kimungu inakuja kupelekea kuomba na kufunga, inakuja kupelekea kutoa sadaka, inakuja kupelekea kuingia katika vita ya rohoni. Ndoto ya kimungu inakupelekea kuelekea msaada. Ndoto za kishetani zinakuleta kuchanganyikiwa. Ndoto za kishetani zinakuleta kwenda kumwambia mchawi aliyekuotea. Kuna watu wakiona mabaya wanaenda kwa majirani ambao hawajui ni wao wanasababisha yale mambo, wanaanza kusema. Ndio yule mtu anajua kweli hili tulilolituma limempata, ana lane false, anaweka vizuri mazingira ya kumharibu yule mtu. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Pokea neema juu ya ndoto inayojirudia.
Amen.
Mungu akashughulike na hiyo ndoto.
Amen.
Pokea neema juu ya ndoto yenye madhara. Bwana akaing'oa kwenye maisha yako.
Amen.
Pokea neema juu ya ndoto yenye kuleta milango funguka.
Amen.
Bwana akakufunulie kwa uwazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nyanyua mikono yako juu. Kila roho iliyokufanya usahau ndoto,